Kwa jina naitwa Zebedayo Matayo Gwangwai, ni mzaliwa wa Mbulu, kabila Mwiraq. Mimi ni mzazi, nina wanafunzi pale shule ya msingi Manyara, shule ya wafugaji iliyoko pembezoni mwa mji wa Galapo. Kilichotusukuma sana sisi mpaka tukaamua kuwashonea walimu suti ni motisha walimu. Tuliona tuwape motisha kwa sababu walimu hawa wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, haswa kule porini, wengi wanakwepa. Lakini pia tuliona ufundishaji wao, wanafundisha sana, na ndio maana shule yetu mara nyingi inashika nafasi ya kwanza. Tulivyoona hivyo, tuliona walimu wale wanapambana na ile shule usiku na mchana. Kuna watoto wanalala pale bweni, wanakuwa nao. Tukaona hapana, kwa ile elimu na walivyokuwa wanafundisha na ufaulu tulivyoona, tukasema hao walimu tuwape motisha, na kwa sababu uwezo wetu nao ulikuwa sio ni mdogo, tukaona motisha ulioko ambaye tunaweza tukamudu, tukaona tuwashonee suti, na baada ya kuwashonea suti tuwatoe out.
Ahadi yetu sisi kama walimu ni kuendelea kufanya kazi kwa juhudi. Kwa haya matokeo yanayoendelea kutokea kwamba mpaka shule inaonekana imefanya vizuri sana. Kwa hiyo bado tutaendelea kufanya kazi kwa nguvu zote na kwa juhudi zote ili kama yani matokeo yaendelee kuwa yanapanda mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo ahadi kubwa ni kuendelea kuongeza juhudi zaidi katika kuwatumikia Watanzania na jamii za kifugaji.
Kwa majina naitwa Mwalimu Kiumba, ni afisa elimu kata wa kata ya Galapo. Tuko hapa kwa tukio ambalo limetukutanisha tukiwa na wanajumuiya wa shule msingi Manyara kwa maana ya walimu, kamati ya shule pamoja na wawakilishi wa wazazi. Wamewakutanisha walimu kwa lengo la kuwapongeza kulingana na matokeo ambao wameyapata kwa mitihani ya darasa la saba pamoja na darasa la nne. Mimi kama afisa elimu kata, hili tukio ni tukio moja muhimu sana kwa walimu kwa sababu ni tukio ambalo linawamotisha walimu na kuwafanya walimu wafanye kazi yao kwa moyo, wakiwa wanajua kabisa wazazi wapo pamoja nao, kwa sababu tukio kama hili limeandaliwa na wazazi. Ndugu mwandishi, kama ulivyoona, walimu wameshonewa suti wote na wazazi na wametolewa outing kama hivi. Ni jambo moja ambalo linawasaidia sana wao katika kazi yao, kuwamotisha. Kwa hiyo hata wanaporudi kazini naamini watafanya kazi kwa bidii sana. Shule hii ya Manyara ni shule moja ambayo inaongoza katika mitihani kwa ngazi ya wilaya, na kwa kata yangu mimi huwa mara nyingi ni shule ya kwanza kwenye mitihani ya kitaifa.
Mazingira Manyara yanajulikana kwamba ni mazingira magumu na imani sio rahisi kwa jamii ya kifugaji kufanya vizuri.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Nini siri ya mafanikio ya walimu wao?
Okay. Siri ya mafanikio kwa walimu wa shule ya msingi Manyara ni kama hili tukio ambalo unaliona leo. Maana yake hili ndio tukio ambalo linawafanya wao kuwepo pale, japo mazingira yale yanaonekana ni mazingira magumu sana kwa kazi, lakini wanajituma kwa sababu kuna watu ambao wako nyuma yao katika kuwasapoti, wakiwemo wazazi, kamati ya shule, lakini wanajamii wote wanaoizunguka shule ile. Kama unavyofahamu jiografia ya shule ya Manyara ni shule ambayo iko pembezoni sana. Pale ilipo yenyewe iko karibu na mbuga ya hifadhi ya Tarangire. Ni mazingira fulani ambao ukitoka mjini mpaka kufika kule ni mbali, lakini walimu wanajitahidi sana kujituma. Pamoja na mazingira yale kuwa magumu kwao, hawakuyafanya kama changamoto, wameyageuza kuwa fursa. Wanafundisha wanafunzi wale mpaka muda wa ziada. Hiyo ndio siri kubwa sana inayofanya matokeo kuwa mazuri shule ile.